Nao wakulima wa mpunga eneo la Mwea kaunti ya Kirinyaga wanakadiria hasara baada ya ndege aina ya kware kuvamia mashamba yao. Wakulima wameelezea kuwa uvamizi huo unahatarisha mavuno yao huku wakiomba serikali kuwasaidia kuwinda ndege hao. Mbunge wa Mwea Mary Maingi amesema kuwa idara ya kilimo imeanza kuchunguza mienendo ya ndege hao ili kutambua chimbuko lao na kuwafukuza.
Together with the Ministry of Agriculture, together with the agriculturalists from the county, we have looked for these birds and we have discovered that these birds are residing within our premises. We have the ones that come and go. Those are the ones that we shall be poisoning.
Wakivamia hii mchele tutakuwa na shida ya nini, mafuno itakuwa chini kwa sababu inakula kabisa. Na watu wanatakiwa kama eka moja inatakiwa ikuwe na watu tatu. Na tuna pesa ya kuandika hiyo watu.
Shida ni kuwa ndege ni mingi sana huku pande ya Kirinyaga hii Didruku, ndege ni mingi sana huku zinasumbua. Hao ndege wataleta hasara juu watakula mchele iwe kiasi, na mnaona tu economy ya Kenya vyenye inaenda, hakuna food. Sasa ndege wakikuwa wakituharibia mchele, sasa unaona kutakuwa na faida, tutakuwa tunaenda loss.
Shida yenye tuko nayo hapa sisi kama wakulima wa Mwea ama Kianugu, tunaomba serikali tusaidie kupunguza ndege, manake huku ndege ni mingi sana. Wakati sisi watu tunachunga ndege huku, ndege zinakuwa mingi, zinakuja kuvamia mchele, na wakati zinavamia mchele, mwenye shamba akikuja hatafurahia, manake ndege ni mingi. So tungeomba wenye wako na hiyo uwezo wa kupunguza ndege watupunguzie, ingawa angalau mkulima apate kitu.